Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu wananchi Yanga Sports Club, ambapo siku hii ya leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024 walikuwa na mchezo wa kirafiki pale nchini Afrika Kusini dhidi ya Augsburg, ambapo mchezo huo umetamatika kwa Yanga kupoteza kwa kichapo cha mabao 2-1, ambapo Jean Othos Baleke amefunga bao lake la kwanza ndani ya klabu ya Yanga baada ya kuandikia wananchi bao la kufutia machozi kwenye kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya vigogo wa Ujerumani FC Augsburg, ambapo mabao mengine ambayo mabao ya Augsburg yalifungwa dakika 38 na Peterson, ambapo dakika 80 Augsburg waliingia tena kambani kwa kupitia mchezaji wake Tietz, ambapo Baleke aliweza kufunga bao la kufutia machozi kwa upande wa Yanga mnamo dakika ya 86 na kuwafanya Yanga kutoka akiwa ameinamisha vichwa chini katika mchezo huo wa kirafiki, ambapo Yanga alikuwa akipima silaha zao kuelekea msimu ujao wa mashindano, ambapo umekuwa ni mchezo mzuri. Yanga tumeona wamecheza vizuri, wamepambana kwa aina yao ya uchezaji, na nadhani kila mtu ameweza kuridhika namna timu yake inavyocheza. Ukimwangalia mchezaji kama Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza leo hii, amepata nafasi ya kwanza, lakini ana vitu vidogo tu vya kwenda kuongezea tu, kutafuta namna ya kuweza ku mechi na wachezaji wengine ambao atawakuta pale mbele atakao kuwa akicheza nao kama kina Stephane Aziz Ki, kina Max Nzengeli, pia aweze kuangalia namna gani sahihi ambao yeye anaweza kuendana na kasi yao wale vijana. Kila kitu kitakwenda kitakaa sawa. Lakini ukija kumwangalia mtu kama Azizi Andambwile, huyu ni typical hold midfielder ambaye amecheza vizuri kwa siku hii ya leo. Alikuwa anaisaidia timu inapokuwa ina mpira, lakini pia alikuwa anaisaidia timu ambapo haina mpira. Ni mchezaji ambaye amecheza vizuri. Chadrack Boka amefanya safari takriban 3 tu katika mchezo wa leo hii, na katika safari zote hizo Wajerumani wameona kweli moto, wameliona joto la jiwe kutokea kwa mchezaji huyu ambaye moja kwa moja amekuja katika kikosi cha Yanga msimu huu na amekuja kuikamata ile nafasi ambayo msimu uliopita ilikuwa inatumiwa na Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Bila shaka naye huyu hapa wananchi mmeridhika huduma yake ya kumwaga maji. Bila shaka mtakuwa mmeridhika kumpa wizara ya maji kama alivyochukua mtu Joyce Lomalisa ambaye ameweza kuondoka. Lakini ukija kwa mchezaji mfungaji wa bao leo hii Jean Othos Baleke, takriban dakika 20 ameweza kucheza katika siku ya leo hii, amepiga shoot on target mawili, mashuti aliyopiga on target, lakini moja limeweza kuzaa bao lakini jingine limeshindwa kuzaa bao. Uwezo mkubwa, dakika chache amecheza lakini amefanya kitu ambacho kinaonekana moja kwa moja. Yanga alikuwa na misi mchezaji wa aina yake toka kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele ameondoka katika kikosi cha Yanga, alikuwa anafanya vizuri kwa msimu takriban miwili, lakini Yanga katika msimu uliopita walikuwa wakipambana sana kuweza kupata mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuzitumia nafasi kwa muda mfupi. Ndio maana unakuta katika msimu mmoja ameweza kusajili strikers takriban wawili wa kigeni. Alikuja striker kwanza akaondoka, akaja striker pili naye ameweza kuondoka msimu huu, na ameweza kufanya utaratibu wa kumpata Jean Othos Baleke, lakini hajaweza kumtambulisha bado. Nadhani kuna vitu vya kimikataba vinaendelea kuwekwa sawa, na kama watafanikiwa kuweza kumaliza kila kitu, Jean Baleke akaja kwenye kikosi chao, basi moja kwa moja ile tiba ya uwezo wake wa kucheza watakuwa wameshaipata tiba ya mshambuliaji sahihi ambaye anaweza kwenda kuwa moja kwa moja ni typical striker ambaye anaweza kuwa ana uwezo wa kutumia zile nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa na wachezaji mbalimbali wanaocheza nyuma yake, mtu kama Stephane Aziz Ki, mtu kama Max Nzengeli, pia mtu kama Pacome Zouzoua, lakini mtu kama Clatous Chota Chama wanakuwa na uwezo wa kumtizama, kwa sababu leo hii alivyoingia tu kaona kuna kitu kimeongezeka moja kwa moja. Ukija ukiangalia Yanga moja kwa moja watakuwa wamepata faida kama nilivyokuwa nazungumza. Jean Baleke ni mchezaji ambaye ligi kuu soka Tanzania bara ameweza kuizoea. Maana yake alifika katika msimu wa kwanza alicheza nusu msimu, tuliona madhara yake, alikuwa na uwezo mkubwa akiwa na kikosi cha Simba, lakini akarudi tena msimu wa pili akacheza nusu msimu akafunga mabao takriban 8, mabao ambayo hakuna striker yote wa Simba aliweza kufanikiwa kuyafunga, na kuna strikers wengine wameshindwa kufanikiwa kuyafunga kwa msimu mzima. Kwa hiyo Jean Baleke ni striker mzuri, Jean Baleke ni striker ambaye ana uwezo, na hata alipokuwepo huko tulikuwa tukishuhudia ama tulikuwa tunapata taarifa kutokana na yale aliyokuwa akiyafanya. Kila siku tulikuwa tunasikia Baleke kafunga huko, Baleke katupia huko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawapatia Yanga nguvu ya kuweza kujidai na kujisifu kwamba msimu ujao atakuwa na kikosi imara, kikosi ambacho kitakuwa kina ushindani kutokana na hizi namba za wachezaji ambao wanao. Ambapo leo hii mchezaji mwingine ambaye ameweza kupata nafasi katika kikosi cha Yanga ni Duke Abuya ambaye ni mchezaji Ambaye tunaona yupo fiti muda wote katika uwanja, alikuwa anaisaidia sana Yanga. Ukiondoa mtu kama Max Nzengeli Mpia, basi Yanga amekwenda kumpata mtu mwingine mithili ya Max Nzengeli Mpia ambaye ni Duke Abuya, ambaye anajituma kweli akiwepo uwanjani, ana work rate nzuri ambayo ni ya kutosha muda wote, anapambana muda wote ya uwanja, ingawa amecheza katika kipindi cha pili, ila ana dribble nzuri ambapo anakuwa ana uwezo wa kuelekea moja kwa moja kulifesi goli la mtu wa pinzani ambaye anakuwa anakutana naye uwanjani. Kwa hiyo unaweza sema vitu kama hivi hapo vinapatia nguvu Yanga msimu ujao itakuwa ni timu ambayo itakuwa ikisumbua kweli kweli, maana yake wana faida 99% ya wachezaji ambao walikuwa wamefanya vizuri katika kikosi chao msimu uliopita wameweza kubakia katika timu yao. Mpaka sasa hizi tunaona wachezaji wote ambao walikuwa wakifanya vizuri wameweza kubakizwa. Kwa hiyo inawapatia nguvu ya wao kuweza kuangalia namna sahihi ya wao kuweza kuangalia namna gani wanaweza wakafiti wachezaji hawa ambao ni maingizo mapya. Mtu kama Clatous Chota Chama ambaye leo hii amecheza, mwalimu anajaribu kutafuta namna sahihi ya kuweza kumsaidia yeye mwenyewe aweze kuingia katika mfumo na mambo kila mwisho siku kila kitu kiweze kikakaa sawa. Ambapo siku ya leo hii katika mchezo huu bwana, mchezo huu ulivyoishia, Max Nzengeli pia katika mchezo wa leo aliweza kufanya vizuri sana. Mchezaji wa kikosi cha Augsburg ambaye ni beki, ambapo mechi ilivyoisha aliweza kumtafuta mchezaji Max Nzengeli pia na kumkabidhi jezi yake kutokana na kiwango ambacho yeye mwenyewe ameweza kukionyesha. Na mchezaji ambaye ameweza kumkabidhi jezi Max Nzengeli pia anatambulika kama Madi Peterson, ambaye huyu ni mfungaji wa bao la kwanza la kikosi cha Augsburg ambaye alifunga dakika takriban ya 30 ya mchezo. Kwa hiyo utaona namna gani Max leo hii ameweza kuwaka vizuri, ameweza kuzaliwa upya, wengi wanasema hivyo, ameweza kuonyesha kiwango kizuri, na kila mtu ambaye anamzungumza Max leo hii anamzungumza kama man of the match, maana yake alikuwa anatumia nguvu nyingi, akili nyingi katika mchezo wa leo hii, alikuwa amejitolea sana kuweza kuitumikia timu yake ya Yanga. Ndio maana mwalimu ameweza kumwacha aweze kucheza kwa muda mrefu uwanjani, tofauti na wachezaji wengine ambao walikuwa wanatoka, wengine wamekuja kuanzia kipindi cha pili, lakini Max amepata nafasi ya moja kwa moja kuweza kumaliza mchezo kutokana na ule ubora mkubwa ambao mwenyewe ameweza kufanya. Na mwalimu Miguel Gamondi leo hii ananukuliwa akisema kwamba aliwaambia wachezaji wake waweze kurelax, wasikamie mechi, manake waichukulie mechi easy tu, waweze kuitumia kama sehemu ya kuenjoy, manake kuna vitu alikuwa akivisoma nje. Na Yanga ameweza kufanya hivyo, hawajafungwa mabao mengi, takriban mabao mawili, na wao wenyewe wameweza kupata nafasi ya moja kwa moja kuweza kufunga bao. Tumeiona Yanga inavyocheza, na kama mambo yatakaa sawa na maboresho yatafanyika vizuri, basi moja kwa moja Yanga watakuwa na tishio kubwa sana msimu ujao kuanzia ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau katika mashindano mengine ambayo watakwenda kushiriki ikiwemo ligi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo huko wenyewe wanakwenda kuanza dhidi ya Vital O, na pale nchini Burundi watakwenda kutupa karata yao ya kwanza mnamo mwezi Agasti, watakuwa wakishuka dimbani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mambo yakikaa vizuri, basi hii Yanga inaweza ikahakikisha kwamba inafanikisha yale malengo ambayo yenyewe imeweza kujiwekea. Wana dream kuweza kuwa mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika katika msimu ujao. Ndio maana unaona wameweza kusajili experience player ambao wamekuja katika kikosi chao. Tusubirie tuone hii kitu itaweza ikawasaidia Yanga. Nchini Afrika Kusini watakuwa na michezo mingine takriban miwili, watakuwa na mchezo dhidi ya Galaxy, lakini pia weekend ijayo watakuwa na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo katika mchezo huo moja kwa moja Miguel Gamondi pamoja na Nasri Nabi watakuwa wanakwenda kupimana nguvu. Hali itakuwaje? Sisi kama Mbayu TV tupo tayari kujuza kila kitu kwenye mchezo huo. E bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Nikukumbushe, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unatufuata pale Instagram. Sisi pale tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunapandisha taarifa mbalimbali, na kukumbushe kesho ni siku ya Jumapili, tutakuwa na Sports Weekend ambayo inakujia wewe kila siku ya Jumapili. Endelea kuifuatilia Mbayu TV, langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema.